Mwanakinana Video Production, Producer Man 0716 688 798 or 0624 066 173.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibana wa shafi'ana wa qudwatana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nafasi niliyopewa ni kubwa sana. Kuzungumza na chelea nitakosea, maana mashehe wakubwa wakubwa wamekaa chini yangu hapa, lakini kwa ufupilizo tu kwa Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam ametuambia, ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enye makundi ya vijana, mwenye kuweza katika nyinyi kuoa basi aoe. Mara nyingi tunapenda kuirudia hii hadithi ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo mimi nakuonyesha njia nyingine ambayo ametufundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin, baada ya kutuambia ya ma'ashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye kuweza katika nyinyi kuoa basi aoe. Unaoa wapi? Mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin katufahamisha hivyo hivyo sehemu ya kuoa, sio ukurupuke tu ukaoe, la, kuna sehemu maalum ambayo Bwana Mtume Muhammadin ameikataza watu wasiende kuoa, na kuna sehemu maalum ambayo Mtume Muhammadin amewaambia watu wakaoe. Katika hadithi ambayo siku moja Bwana Mtume Muhammadin alikaa katika msikiti wake Madinatul Munawwara kama tulivyokaa sisi hapa, akawaambia ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa khadra'u diman. Sikiliza vizuri, kalimatu mu'jaza walakin ma'niha kabira, neno fupi tu lakini maana yake ni kubwa sana. Usikilize maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa khadra'u diman, jiepusheni sana na miti ya kuota majalalani. Iyakum wa khadra'u diman. Qalu ya Rasul Allah, ashabu Rasulillah ambao walimzunguka mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin wakasema, ya Rasul Allah, wamal khadra'u diman, ewe mtukufu wa daraja, ni miti gani hiyo ya kuota majalalani? Hata wewe nilivyokuambia maneno haya ya Bwana Mtume Muhammad anaposema iyakum wa khadra'u diman, jiepusheni sana na miti ya kuota majalalani, fikira yako bado haijagundua kitu gani ambacho Bwana Mtume Muhammad anakikusudia. Mti wa kuota majalalani ni maarufu ambao unajulikana kuwa unanawiri, unakuwa na kijani bichi kizuri, ndo khadra'u diman, manake ni kijani bichi ambacho kilichoiva. Mtume anakukataza kwa ajili gani?
Huu mti pale ulipoota umenawiri juu, lakini chini yake kuna mafunza, kuna matakataka, kuna aina mbalimbali ya uchafu. Ndio maana ule mmea umenawiri. Mmea huu ukiuvamia juu pasina kuangalia chini ulikootea, baadaye inatokea tatizo kubwa kuwa hautafahamu wapi ukae, sababu ulienda kuparamia juu pasina kuangalia chini. Ndio Mtume anakwambia iyakum wa khadra'u diman. Qalu ya Rasulullah, ashabu Rasulillah wakasema, ewe mtukufu wa daraja, mal khadra'u diman, ni mti gani huo au ni kitu gani hicho chenye kuota majalalani? Mtume akasema almar'atu alhasna fi mambati sui. Akatoa jawabu mtukufu wa daraja, almar'atu alhasna, mwanamke mzuri sana. Huo mti niliokusudia wa kuota majalalani ni mwanamke mzuri sana, almar'atu alhasna walakin fi mambati sui. Huyu mwanamke ametoka kizazi kilichokuwa kibaya. Maana yake nini? Kuwa hawajafundishwa wale ambao munawaparamia barabarani. Amependeza vizuri, kapaka wanja mzuri, ajua kutembea, kapiga kimini, mwingine amevaa soksi tu, wewe ndio unatetemeka ukimwona barabarani, unavamia. Unapovamia basi baadaye hutoka kizazi kama kile kile. Ndio maana Mtume anakukataza, anakupa onyo, iyakum wa khadra'u diman, jiepusheni na miti ya kuota majalalani. Miti yenyewe nini? Almar'atul hasna, ni mwanamke mzuri wa umbo, anavaa kimini kizuri, ajipaka wanja vizuri, anajua kutembea, fi mambati sui, lakini ametoka katika malezi yaliyokuwa mabovu kabisa. Siku hizi daiman tunapozungumza hadithi za mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, watu wanapenda kugusa maraji. Kwa maneno haya umeyapata wapi? Maneno haya yanapatikana katika kitabu kinaitwa Tarbiyatul Islam au Tarbiyatul Aulad fil Islam. Ukienda kuangalia hiki kitabu amekitunga shekhe mmoja anaitwa Abdul Nasir, shekhe mkubwa, anafundisha chuo kikuu cha Saudia. Amekitunga hiki kitabu na akaelezea silsila, isipokuwa nikupe onyo kuwa hii hadithi ameidhoofisha Albani, lakini mashekhe wengine wote wameisahihisha kuwa hadithi sahihi. Albani ameidhoofisha. Sasa unapoenda uende hali ya kuwa unatambua kuwa kauli ya Albani ndani ya hadithi hii ameidhoofisha, lakini mashekhe wengine wote ambao wametakhasus ilmu alhadith wamesema hii hadithi ni hadithi sahihi. Maneno haya ambayo anatufundisha mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, anaogopea umma wa Bwana Mtume Muhammad utatoka kizazi ambacho kisichokuwa sahihi. Ndio maana anakufundisha uangalie sehemu ya kwenda kuoa, usikurupuke tu kwa kuwa umemkuta barabarani, umemuona alivyopendeza, we ukavamia. Baadaye kuna kuja kutoka kizazi ambacho hakina malezi, sababu yule mama ambaye al-ummu madrasatun in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyibul a'raq, ndivyo mshairi anavyosema, al-ummu madrasatun, mama ndiyo chuo. Ukikosea kumchukua mama, basi watoto siku zote wanatoka wamevaa soksi.
Yani avaa soksi kabisa, mwili waonekana, anatembea barabarani. Afu wewe ukimwona subhanallah, kipozea anaitwa mizigo. Kumbe sio mizigo, laana. Lile linapelekea kuwa watoto watekezaliwa hivyo hivyo, wanakuja kutoka watoto ambao hawana malezi, sababu mama ulimkosea, uliparamia, ukachukua kitu ambacho hakina malezi. Na maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasimulia ndani ya Qur'ani al-Karim, kisa maarufu cha Ummu al-Masihi Isa bin Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kurejesha kanuni jinsi ilivyo, basi aligusia maelezo kupitia kwa Maryam aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, faatat bihi qaumaha tahmiluhu qalu ya Maryam laqad ji'ti shay'an fariya ya ukhta Harun ma kana abuki imra'a saw wama kanat ummuki baghiya faatat bihi qaumaha tahmiluhu. Akaja Mariamu kwa watu wake, yani kwa familia yake, hali ya kuwa amefanya nini? Amembeba mtoto. Qalu, wakasema, ya Maryam laqad jiti shay'an fariya, e Mariamu, hakika umeleta kitu kibaya sana. Ya ukhta Harun, ma kana abuki mraa sawin, hakuwa baba yako ni mtu mbaya. Wama kanat ummuki baghiya, na hakuwa mama yako ni mtu ambaye malaya, yani mtu ambaye ana akhlaq. Min aina ataita hadha al-akhlaq? Mama yako hakuwa mtu mbaya, baba yako hakuwa muovu. Wewe leo unatujia na mtoto hali ya kuwa huna mume. Min aina ataita hadha alwalad, wapi umemchukua huyu mtoto? Rejesha akili yako. Anaulizwa kuwa mama yake si mtu mbaya, si mtu muovu, na baba yake hivyo hivyo si mtu muovu. Yeye tabia za uovu amechukua wapi? Maana yake al-irqu dassas. Irq maana yake ni jasho au damu. Dassas yenye kufuata mishipa, yani mkondo. Mtoto anachukua malezi kupitia kwa mzazi. Mzazi ukimkosea, ukimchukua mama ambaye ana akhlaq, basi watoto hivyo hivyo wanakuwa hawana akhlaq. Watu wakiona barabarani, vipi? Huyo bwana humjui mama yake alivyo. Ni kawaida, kawaida yake. Mtume Muhammadin anakuonyesha njia iliyokuwa sahihi ili upate kizazi kilichokuwa bora, na dini ya Kiislamu iwe ndiyo dini ambayo yenye maelekezo yenye kufuatwa na watu ambao wanaipatikana katika dini hiyo. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kwa kalima hii mujaza iliyokuwa fupi tu, basi turejeshe akili zetu pale ambapo tunapohitaji kuoa, tuangalie sehemu gani ya kuoa ili kupatikane umma wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam uliokuwa sahihi. Wa as'ada Allahu awqatakum wa kullu ami wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kupata maneno mazuri ambayo ni chakula cha moyo.